Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said TZA, ripota wa AyoTV Zanzibar, na kama kawaida Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi yupo katika ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali, miradi ambayo inajengwa kutokana na pesa za Uviko 19. Na haya ndiyo ambayo aliyozungumza mara baada ya kufika katika hospitali hiyo ambayo ameweka jiwe la msingi siku hii ya leo.
Nakushukuruni kwa kukubali kujitolea eneo hili ili tuwe tuna kituo hiki kikubwa cha kutolea huduma za afya. Lakini la pili ni kwamba tutaongeza idadi ya watendaji kazi, yani wafanyakazi wa afya. Hivi karibuni tutaajiri wafanyakazi wa afya hususan wauguzi na madaktari na wale wote wanaotoa huduma za afya ili hospitali hizi ziweze kupata watendaji waliokuwa bora. Sio mradi tuwe tuna majengo alafu hatuna watu. Kwa hiyo hilo liko njiani. Lakini la tatu tumeamua kwa makusudi sasa hivi kutengeneza mfumo mpya wa upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Tutakuwa tuna bohari yetu, bohari ya madawa itakuwa na jukumu la manunuzi, la kuweka na kusambaza dawa na vifaa tiba. Hili litatupunguzia kwa kiwango kikubwa uhaba wa dawa na vifaa tiba ambavyo sasa hivi vipo katika vituo mbalimbali. Lakini sikusahau swala la maslahi ya wafanyakazi. Mwezi huu wa saba huu itakapofikia wakati wa mishahara, mtaona kwenye mishahara ya wafanyakazi wa afya na wafanyakazi wengine wote. Sasa ndugu zangu, nataka tukubaliane jambo moja. Maadamu mishahara itakuwa mizuri, basi nataka wafanyakazi nao wafanye kazi, watoe huduma nzuri. Hospitali hii itakuwa na huduma za kipekee kabisa. Tunaweka vifaa humu ambavyo vya kisasa mno. Kwa mfano, x-ray machine itakayokuwa humu inaitwa digital x-ray machine, sio zile za kizamani, sio analog.